Haya basi, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho ambapo ningependa kumpigia Bwana Peter. Peter ametueleza kwamba alikosana na mke wake Mama DV na
Please enter your complete PIN number.
anasema hii ilifanyika Disemba mwaka jana.
Disemba.
Kwa hivyo ningependa aweze kutueleza masaibu yake ili tuone vile tunasaidia kesi yake. Kwa hivyo DV, I hope simu yako iko sawa. Hii simu ile, oh, ndio hiyo imeingia. Nje Busia ni mbali.
Hello.
Hello, habari Peter.
Ah, nzuri sana Gidi.
Hebu niambie nini ilitokea ndugu yangu bana?
Okay, ilikuwa hivi.
Kwa ufupi, isikuwe ni story ndefu. Kwa ufupi tu tafadhali, eh?
Tulikuwa na mkango tumeishi naye mzuri. Then akakuja akatoka. Sasa unajua tulikuwa tunaishi pamoja. Mimi nilikuwa nakaa Eldoret, yeye alikuwa anakaa Nairobi. Sasa wakati alirudi, na mimi nikamwambia mimi nataka nitoke niende kazi, na yeye akaniambia anataka kurudi job. Sasa mimi nikamwambia kama ni hivyo nikupishana, we enda alafu mimi nibaki. Sasa mimi vile nilitoka nikaenda nikarudi, nikapata mtu ametoka kwa nyumba. Sasa vile alienda, nikajaribu kufuatilia, akaniambia yeye ati alishaenda Nairobi.
Okay, mlikuwa mmekosana hapo awali?
Hata tuko tumekosana, tulikuwa tumekaa tu mzuri.
Kwa hivyo aliondoka tu na akaenda zake.
Ati anti yake alimpigia simu ati amepata job.
Oh, kwa hivyo mahali mlikuwa mnaishi hakuwa na kazi.
Unajua alikuwa ameniambia kazi imeisha. Sasa kidogo mimi nikamwambia vile kazi imeisha, weka hapa mimi nitoke. Sasa sijui kulikuwa na shida gani, unajua sijui alikuwa amepigwa na mtu mwingine simu, sijui alikuwa na
Ndio maana nakuuliza Peter, sikiza.
yes.
Wakati mlikuwa mnaishi na yeye, alikuwa na kazi?
Alikuwa na kazi.
Alikuwa na kazi ikaisha. Okay, kwa hivyo vile iliisha ndio hii ingine akapigiwa simu kuna kazi imetokea. Ndio akaamua kuenda.
Na akaamua kuenda.
Okay, na swali lingine. Wakati hakuwa na kazi, ulikuwa unamsaidia?
Alikuwa namsaidia.
Are you sure ndugu yangu? Kwa sababu nikimuuliza nipate ni tofauti tutakosana ndugu yangu. Ulikuwa unamsaidia?
Hapana, siwezi. Nilikuwa namsaidia mahitaji yote ya nyumba, nilikuwa namsaidia. Hata kitu haikuwa, si ndio alikuwa ametoka sasa town, nikamwambia sawa, utakaa.
Unashughulikia kila kitu. Mko na mpango wa kando?
Sina hiyo, hata mwenyewe anajua sina hiyo mpanga kando.
Okay, wewe ni mlevi?
Hapana.
Au kamati hata kidogo?
Asikamati ndugu yangu.
Niambie tu kweli bwana Peter. Unajua haya maswali nakuuliza yatakusaidia mbele.
Sikunywa, hata mwenyewe anajua tuta ukimuuliza.
Na pia ulikuwa unawajibika nyumbani. Okay. Haya, wacha tutafute mke wako tusikie ni kwa nini aliamua kuondoka vile na tuone kama atarudi. Labda nikuuliza tena, umejaribu kumfuatilia labda kuongea na yeye na watu wa kwao?
Kuongea sijaongea na watu wa kwao, lakini kuongea tunaongeanga na yeye, ananiambia ati nitume fare, ati nikituma fare yeye anarudi.
Na kwa nini hujatuma fare?
Sasa si ni mwenyewe ndiye aliamua kutoka, mimi nikakataa kutuma fare.
Oh, kwa sababu yeye alitoka, kwa hivyo huwezi tuma fare. Akuje mwenyewe.
Kuja mwenyewe.
Sasa kama hutaki kutuma fare na mke ameshakubali anataka kurudi,
Yes.
Eh?
sasa sisi tunataka tukusaidie namna gani ndugu yangu tena? Kwa sababu kama mke wako amekubali kurudi na wewe ndio hutaki kutuma fare, sasa unataka sisi tusaidie namna gani?
Mimi nimetaka aseme mbele yenu kama ako serious anarudi nitume fare.
Kwa hivyo unaogopa labda anataka kukula fare yako.
Hiyo ndio naogopa sana.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo.
Okay, ni sawa.
Haya, wacha tumpigie simu, usikate simu ili tuweze kuona kama tutaweza kumpata pale. Unajua vijana wamekuliwa fare sana, kwa hivyo namuelewa, anaogopa fare kukulwa.
Sana.
Wanawake mmekula fare ya wanaume sana. Eh? Wanaume wanaogopa.
Tuma shilingi anaona jambo Nairobi na Busia.
1500.
Umepiga hesabu?
Yes.
Hiyo ni basi gani 1500?
Sahizi unajua kuna shida ya mafuta, waliongeza bei.
Hey. Ikulu watu chublu. Basi wacha nimtafute Mama Devi ili tuone kama wataweza kupatana, aweze kupatia huyu ndugu hakikisho kwamba anarudi baada ya kuondoka nyumbani mnamo Disemba.
Please enter your complete PIN number.
Nimeuliza huyu ndugu haya maswali yote kwa sababu wanawake huwa wanakerwa sana na tabia kama hizo. Ile tu sikumuuliza ni kama alimpiga, lakini labda hiyo namuuliza baadaye, ama matusi.
Hello.
Hey, Mama Devi, habari ya asubuhi.
Yes. Salama sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Niko na mwenzangu Jacob Ghost Mle. Sijui kama wewe unasikiza Patanisho.
Hapana.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS, Anaitwa Peter Amai. Amesema angependa kukuomba msamaha kama alikukosea ili labda uweze kurudi nyumbani.
Amekupigia saa hii?
Hata yuko hapa kwa line. Peter, ongea na Mama Devi.
Yes. Hello Mama Devi. Habari asubuhi.
Mzuri.
Mimi nilikuwa nataka tu kuomba msamaha kama kuna mahali nilikukosea, unisamee alafu uweze kurudi tuendeleshe maisha yetu pamoja.
Mimi siwezi kukusamea juu mahitaji, nikihitaji hata pesa ya kushuka au nisaidii. Na mimi nakupenda kama sukuma.
Aya.
Sasa
Nikikwambia utume fare hautaki kunitumia fare, unafikiri ndakula pesa yako.
hapana, si sababu nimepeleka Radio Jambo waweze kusema ukweli kama unaweza kurudi, alafu nikutumie fare. Si ati nimekataa kutuma fare. Sasa si wewe mwenyewe uliamua kutoka, mimi nilikwambia hivi na hivi, wewe ukakataa.
Sasa mimi Kenya iko, wewe tuma fare saa hizi nikuja, hata siogi nakuja tu saa hizi, na mimi nakupenda. Hata ujue hata pambas ya mtoto inanunuliwa aje. Na mimi kuna watoto wako wawili na hata hakuna usaidizi yoyote.
Hapana,
Okay, unaitwa majina yako ni nani? Unasema hapa imeandikwa Mama Devi, lakini unaitwaje mwanadada?
Mimi naitwa Faiza.
Faiza. Uko wapi hapa Nairobi?
Niko Nairobi ndani ndani huko.
Hutaki kusema mali uko? Kwa nini?
Sitaki kusema mahali niko.
Kwa nini?
Sitaki kusema.
Okay, na huyu ni nani wako?
Baba ya watoto.
Ni si bwanako, amko mmeoana?
Tulikuwa tumeoana.
Uko sure?
Niko sure.
Kwa sababu nasikia unaongea tu na utani utani, sijui kama uko serious.
Mimi niko serious. Na mimi nampenda sana kama mume wangu.
Kama
Lakini yeye hanipendi.
akupendi.
Anipendi sana. Namwambia anitumie fare na
mimi nampenda Gidi, mimi nampenda.
Okay, kwa hivyo sasa bwana dada, kama unampenda, mbona usitafute fare urudi?
Mimi sina pesa.
Ile siku ulitoka, ulitoa fare wapi?
Na sifanyi kazi. Anti yangu ndiye alinipa.
Kwa nini usiulize anti yako kwamba unataka kurudi akupatie fare tena?
Si, yani sitaki tena.
Sikuelewi, naona ni kama una utani sana mwanadada. Sijui kama uko una utani sana. Eh? Ikiwa siku ya kutoka ulipata fare, siku ya kurudi unataka kuniambia huwezi pata fare na unasema unapenda huyu jamaa.
Mbona asinitumie yeye?
Ile siku ulitoka ulimuomba fare?
Hapana.
Anajaribu kuona kama uko serious, kwa sababu siku ya kutoka wewe mwenyewe ulitafuta fare na ukapata na ukaenda. Sasa hivi unaniambia unasema mimi nampenda kama sukuma, na huwezi tafuta fare urudi.
Ya mateso nikatoroka.
Eh?
Lakini mimi nampenda, nataka
Hello bwana.
Hapo ndio tunafikiria wewe unaleta mchezo.
atume
Wewe umesema itwa Faiza.
Faiza, Faiza.
Faiza unaleta jokes. Unaleta mchezo. Kama unapenda bwanako, tafuta fare urudi.
Hapana.
Vile ulitafuta fare ukatoka. Hatujui hata uko wapi, unafanya nini. Nimekuuliza uko wapi, hutaki kuniambia.
Sasa sina kazi, nipata wapi?
Na siku ya kutoka ulipata wapi?
Anti yangu
Na huyu anti yako hawezi kupatia fare urudi?
sitaki agharamikie,
Ati
sitaki agharamikie.
una miaka mingapi?
Niko na 23.
23.
Eh,
Na hapa imeandikwa kwa 28.
niko na 23.
Haya, bwana anaitwa nani? Peter.
Yes, Gidi.
Haya, tafuta fare upatie mke wako arudi, sawa? Okay. Hii nafikiri kwamba ni mchezo.
Hapana Gidi. I think kuna some seriousness na huyu Faiza. Ni ile ana utoto kwa sababu ya miaka yake. Ukiangalia vile anaongea, hizo ni talks za 23 ambao hawajamachua.
Hivyo ndivyo wanaongea.
Unajua wanaongeaga ni kama jokes na wako serious. Yes, that's the way they talk. Unaona ni kama mtu ana joke lakini yuko serious.
Lakini kama alitafuta fare kwa anti yake akatoka.
Yes.
At the same time anasema ana kazi mali yuko.
Yes.
Na anasema anapenda sana huyu kijana. Si basi atafute fare arudi kwa nyumba yake.
Gidi hawezi tafuta fare.
Ati anataka huyu ndio huyu bwana ndio amtumie.
Bwana ndio, yes, bwana ndio anatuma fare Gidi. Hata kama italiwa.
Na bwana anaogopa huyu mwanadada ana joke.
Hapana.
Eh?
No, according to me vile nimewasikiza Gidi ni utoto ya Faiza.
Kwa hivyo wewe unasema atafute fare arudi.
Nani atume nini? Peter atume fare.
Hata kama itakulwa.
Yes, that is the way una test.
Huyu vile anaongea, huyu ni fare eater.
Eh?
Fare eater huyu. Fare eater.
Hapana Gidi, hapana.
Huyu atakula fare.
Faiza akitumiwa fare nafikiri by kesho. Umesikia amesema hata leo hataoga, hata yuko ready kurudi. Nafikiri maisha ya Nairobi pia si mchezo. Inakaa imempeleka mbio. Kwa hivyo mimi nataka kuambia bwana Peter, tuma fare haraka haraka. Kama Faiza atakuwa amerudi by kesho tutumie tena ujumbe ndio tujue.
Hebu nipate maoni ya wanajambo. Fare itumwe ama isitumwe? Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.